أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika halaka yetu ya tatu katika mlolongo wa tafsiri ya surati Yasin, tutakuwa na masala yafuatayo. Masala ya kwanza, tutafanya tarjam ya aya ambazo sio zaidi ya aya 10 za surati Yasin. Baada ya hapo tutakuja kwenye masala ya pili ya kuzungumzia na kumalizia ikhtilaf zilizoko kati ya maulama kuhusiana na fawatihu suwar. Na masala mengine tutakao kuwa nayo ni masala ya ikhtilafu ulama fi tafsiri kalimati Yasin. Maulama wamelitafsiri vipi hili neno la Yasin au aya ya Yasin? Tutakuwa na masala vile vile ya kutaja fadhila moja katika fadhila za surati Yasin, na mwisho tutajaribu kusherehesha kama alivyosherehesha Al-Allama At-Tabarsi kwenye tafsiri yake ya Majma'ul Bayan, na hatutopenda tutoke nje ya tafsiri ya Majma'ul Bayan. Tukianza na tarjama ya aya 10 na tukifuatilia kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Yasin, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua muradi wa neno Yasin. Wal Qur'anil Hakim, na apa kwa Qur'ani iliyokuwa madhubuti. Innaka laminal mursalin, hakika wewe Muhammadi ni katika mitume. Ala siratin mustaqim, mitume ambao wako juu ya njia iliyonyooka. Tanzila al-azizir rahim, Qur'ani ambayo ni uteremsho kutoka kwa mwenye nguvu mwenye huruma. Litundhira qauma, ili uweze kuwahofisha jamaa, ma undhira abauhum, kile ambacho hawakutahadharishwa baba zao. Fahum ghafilun, basi wao ni wenye kughafilika. Laqad haqqa alqawlu, hakika limethibiti neno, ala aktharihim, juu ya wingi wao, juu ya wengi wao. Fahum la yu'minun, basi wao hawaamini. Inna ja'alna fi a'naqihim, hakika sisi tumejalia katika shingo zao, aghlalan, nyororo. Fahiya ila al-adhqani, basi hizo nyororo ziko mpaka katika videvu. Fahum muqmahun, basi wao wamefungwa. Waja'alna min baini aidihim sadda, na tukajalia kati ya mbele zao kizuizi. Wa min khalfihim sadda, na kutoka nyuma yao kizuizi. Faaghshainahum, tukawaziba kwa kizuizi hicho. Fahum la yubsirun, basi wao hawaoni. Wasawaun alaihim, na ni mamoja juu yao wao. Aandhartahum, umewatahadharisha, am lam tundhiruhum, au hukuwatahadharisha, la yu'minun, hawaamini. Hii ni tarjama iliyokuwa salama salmini kwa lugha ya Kiswahili kwa hizi aya 10 za surati Yasin. Baada ya kumaliza masala hayo, sasa naomba turudi kwenye ikhtilafu ya maulama katika fawatihu suwar. Mungu ameianza hii aya kwa ye na sini, huruful ilhija, herufi za kuendeleza. Kuna hikma gani? Kuna falsafa gani? Ili tubaki kwenye mazingira na kumbushia tu, tumesema kwamba tuna rai tatu. Rai inasema aya hizi ni katika mutashabihat, zenye kutatiza, na hakuna anayejua taawili yake ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rai ya pili tumesema aya hizi au herufi hizi Yasin, Alif Lam Mim ni katika swafwa, ni katika vitu vilivyochaguliwa, ni katika vitu maalum, na kila kitabu kina vitu vyake maalum, na hii Qur'ani katika vitu vyake maalumu ni hizi herufi za kuendeleza zinazokuja mwanzo wa sura. Rai ya tatu ni rai inayosema kwamba ni siri katika siri za Mwenyezi Mungu zilizoko ndani ya Qur'an. Sasa je, siri hizo ni zipi? Tukasema siri hizo kuna tafsiri takriban 10 kwa maulama. Tafsiri ya kwanza tumeizungumza jana. Siri hiyo ya kwanza, herufi hizi ni asma'u suwari wa mafatihuha, ni majina ya sura na funguo za sura. Pili, tumesema muradi wake haya majina haya au maneno haya au herufi hizi Yasin, Alif Lam Mim zinafahamisha majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rai ya tatu Ni rai inayosema kwamba maneno haya au herufi hizi ni asmaullahi ta'ala munqati'a au munqata'a, ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yaliyokatwa, ambapo lau mtu akiweza kuyaunganisha basi utajua neno linaloitwa asmaullahi alazim, ismullahi alazam, unalipata kama utaweza kuzunganisha herufi hizi. Rai ya nne ni majina ya Qur'an, ni majina ya Qur'an. Kwa hivyo Mungu anaposema Yasin, Yasin anakusudia jina la Qur'an. Tano ni majina, ni viapo ambavyo Mwenyezi Mungu ameapa kwavyo. Yasin, na apa kwa Yasin, ameapa kwa kupitia vitu hivyo. Leo tuna rai ya sita. Rai ya sita inasemaje? Inasema herufi hizi ni miftahu ismin min asma'illahi ta'ala. Herufi hizi unazoziona ni funguo za majina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina yake mengi. Majina hayo funguo zake ni zipi? Utayajuaje? Ni hizi herufi za mwanzo wa sura Yasin, Alif Lam Mim na nyinginezo. Rai ya saba, makusudiwa ya herufi hizi ni muddatu baqai hadhihi lumma, ni muda wa kusalia umma huu. Kwa hivyo ukiweza kuzikusanya hizi herufi Yasin, Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Alif Lam Mim Ra, ukiweza kuzikusanya ukazikokotoa ukatoa hisabu zake, alifu ni ngapi, ye ni ngapi, sini ni ngapi, ukatoa mukararati, herufi zilizokaririka, idadi utakayoipata ndiyo idadi ya kubakia ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ukirudi katika historia, ukisoma vitabu vya historia, utapata siku aliyo la astaghfirullah, siku moja Amirul Mu'minin Ali aliulizwa swali. Muulizaji alikuwa ni binti yake Zainab, Zainabul Kubra, Zainab bintu Ali ibn Abi Talib, Ummul Masaib, Almar'atu Alhadidiyya, Sayyidati wa Maulati Zainab salawatullahi wa salamuhu alaiha. Maulati Zainab alikwenda kwa Ali, anamuuliza baadhi ya herufi hizi za mwanzo wa sura. Ali akamwambiaje? Ali akamwambia herufi hizi zinaishiria tukio la Karbala la kuuawa mwanangu na ndugu yako Husainu ibnu Ali ibnu Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kama tulivyosema kwamba maulama wanasema hizi herufi zina siri. Lillahi fi kulli kitabin sirrun wa sirruhu fil Qur'ani sairu hurufi lhijai lmadhkurat fi awaili suwar. Sasa siri hiyo ni ipi? Ni kulingana na kuzama kwako na kubobea kwako. Sasa moja ya siri ya hizi herufi hizi Ukiweza kuziunganisha vizuri, ukazikokotoa, ukatoa kilichozidi, ukapangilia vizuri, utajua umma huu utabakia miaka mingapi. Hiyo ni rai ya saba. Rai ya nane ni rai inayosema kwamba makusudiwa ya herufi hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja baadhi ya herufi kwa niaba ya herufi zote zilizobakia 28 za kuendeleza. Herufi za kuendeleza ni 28. Sasa Mungu alikuwa azitaje zote ndani ya Qur'an. Kwa hivyo akachagua baadhi akazitaja hizo na akaziacha nyingine, ili hizi ziwe ni badala ya 28 zilizobakia. Rai ya tisa ni rai inayosema kwamba herufi hizi makusudiwa yake ni taskitun lilkuffar, ni kwa ajili ya kuwafunga midomo makafiri. Kwa nini? Kwa sababu mushirikina walikuwa wamekubaliana kwamba Muhammad akisoma Qur'ani tufanye fujo. Muhammad akianza kusoma Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asr, wafanye fujo ili Muhammad asisikilizwe. Katika Qur'an tunasoma la tasma'u lihadha alqur'ani walghaw fi. Nuhu walimfanyaje? Nuhu alikuwa akisema wanachukua vidole vyao wanatia kwenye masikio, au wanachukua nguo wanajifunika ili wasimsikilize. Makafiri na mushirika kubaliana kwamba Muhammad akianza kuiongea Qur'an tuanze kufanya fujo ili tusisikie. Wakati mwingine walipiga mirozi. Mirozi inajulikana eh? Wakati mwingine walipiga makofi, wakati mwingine walifanya fujo. Aha. Faanzala Allahu ta'ala hadhihi alhurufa hatta idha sami'u shay'an ghariba istama'u ilayhi watafakkaru. Sasa Mungu akawa anateremsha hizi herufi za maajabu. Sasa mbona nini? Wanatulia, wanafanyaje? Wanasikiliza. Yasin, Yasin nini? Alif Lam Mim Nun. Nuni nini? Kwa hiyo rai ya 10 na ya mwisho ni rai inayosema kwamba herufi hizi ziliteremshwa kwa ajili, astaghfirullah, rai ya 9 kwa ajili kuwanyamazisha makafiri na mushirikina. Wakisikia kitu cha ajabu wanatulia, wanaanza kuisikiliza Qur'ani tukufu. Rai ya 10 na ya mwisho, makusudiwa ya herufi hizi ni kwamba Qur'ani wameshindwa kuleta mfano wake. Mungu aliwaambia makafiri, kama nyinyi mnaona hii Qur'an kwa Mungu, basi leteni hata aya moja, lakini hebu leteni mpangilio wa maajabu na virozo kama huu. Kwa hiyo rai ya 10 ni rai ya kuonyesha kwamba makusudiwa ni kuwashindisha makafiri, kwamba mmeshindwa kuleta katika mashairi yenu mpangilio wenye neno kama vile alif lam mim swad, mmeshindwa.
Bali hata mkikusanyikana nyinyi na majini hamuwezi mkaleta mfano wake.
Abul Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Sasa kwa kifupi tutaishilia rai hizo 10 alizozikusanya mwenye tafsiri ya Majma'ul Bayan pasi na kurefusha zaidi. Masala yanayofuata sasa, kabla ya kuzungumzia fadhila za surati Yasin, naomba kwanza tujaribu kusherehesha hizi aya chache ambazo baadhi yake tumezisherehesha jana. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim, hakika limethibiti neno ala aktharihim, juu ya wingi wao. Hakika limethibiti neno. Nini makusudiwa limethibiti neno? Yani kimethibiti kiaga, limethibiti waliloahidiwa la kwamba mnastahiki kuadhibiwa. Lakini jambo la kusikitisha, fahum la yu'minun, wanakufa wakiwa makafiri. Hakuna shaka ya kwamba watu wataadhibiwa, watahesabiwa, lakini la kusikitisha hawa wanakufa wakiwa makafiri, na hili limetangulia katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alikushajua ya kwamba hawa haqqal qawlu ala aktharihim, hawa wataadhibiwa tu na hawa watakufa makafiri. Na ndio maana baadhi ya aya Mtume anaambiwa umewatahadharisha au hujawatahadharisha, hawa hawaamini. Kwa hivyo kuna ilmu ya Mungu. Laqad haqqa alqawlu, hakika limethibiti neno, ala aktharihim. Neno gani limethibiti? Limethibiti kwa Mungu kwamba watu hawa wataadhibiwa, hawawezi kuwa waumini hata siku moja. Fahum la yu'minun, hawatoamini milele, hata uwaambie vipi watu hawa. Taban, rai hii ya kwanza au tafsiri hii ya kwanza ni kutafsiri ilmu ya Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi hapa tulipo sote anatujua, sote anatujua. Huyu ataishi hivi, atakula hiki, atafanya hivi, vyote hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavijua. Huyu atakuwa mwana wa chuoni mkubwa, Mungu anajua. Kida sio Mungu anajua, bali wako watu Mungu amewataka wajue na wamejua. Mungu kuna watu amewataka wajue na wamejua. As-Sayyid Ali Al-Qadhi, mwana wa chuoni mkubwa, arifu mkubwa. Siku moja mwana wa chuoni mzito kwenye zama zake amefariki akiwa na miaka 105 kama nitakuwa sikosei, au 15. As-Sayyidul Khui, wama adraka man huwa Sayyidul Khui. Ameondoka na Ayatullah Bahjati kama sikosei. Wanakwenda kwa Sayyidul Qadhi kwenda kupewa uradi, wakapewa uradi kwa huyu mcha Mungu ili uradi huo wanaofanya kila siku. Wakaenda wakapewa uradi. Sayyid Khui akaambiwa uradi huu tunakupa, utausoma ndani ya siku 40.
Said Khui akausoma uradi wiki moja akausahau, kila akiukumbuka haukumbuki. Akarudi tena kwa Saidul Qadhi, Saidi, ule uradi ulionipa, ile dua ulionipa niisome, nimeipoteza. Saidi akampa tena uradi mwingine, akaenda akausoma sijui siku 10 akauacha. Akarudi mara ya tatu. Aliporudi mara ya tatu akaambiwa Said Khui, wewe haya mambo haya si ya kwako, wewe una jambo lako, nataka nikuonyeshe wewe utakuwa nani kwenye maisha yako. Said Ali al-Qadhi akampangusa uso Said Khui akamwambia, angalia pale kwenye ukuta. Kwenye ukuta ikaletwa screen. Said Khui akajiona wakati akisoma mpaka amekuwa ni shekhe mkubwa, mpaka amekuwa mujtahid, screen inaonyesha, mpaka amekuwa sasa ni marja. Na nataka niwaambie wengine walikuwa hamjazaliwa hapa, kipindi cha Saidul Khui duniani Mashia walikuwa na wanawachuoni wawili tu, As-Sayyidul Khomeini na As-Sayyidul Khui, wawili tu. Ruhullah Al-Khomeini al-Azim qaddasallahu asrarahu az-zakiyya wa Sayyidul Khui, ndio vilikuwa vigogo vya Mashia. Saidi akaona maisha yake yote mpaka amekuwa ni marjaa mkubwa, mpaka dunia inamtegemea. Na siku alipokufa Said Khui rahmatullahi alayhi, rais wa Marekani kipindi hicho Master Reagan alisema leo amefariki mwanafalsafa mkubwa duniani, dunia haijaona mfano wake.
Abul Qasim Muhammad.
Kwa hivyo akaona Said Khui maisha yake. Sasa sagarika njira simba. Al-Imamu al-Khomeini alipokwenda Iraki, Khomeini akaanza kutangaa katika Masjidul Hindi, bahthi yake ikihudhuriwa na maelfu, vilemba vimejaa, watu wakawa wanapungua kwa Said Khui. Watu wakaenda kumwambia Said Khui, Saidina, huyu Khomeini ameingia hapa Iraki, inaonekana marjaia yako inaondoka sasa, maana watu wote wanakwenda kwake. Said Khui akacheka sana, akasema mimi Said Ali al-Qadhi alinionyesha maisha yangu mpaka kifo changu nitakufaje. Kwa hiyo Khomeini wala sina mushkeli naye, wala hapunguzi kitu katika marjaia yangu. Haitaki swala watu hiyo. Kwa hiyo hakuna kitu kinajificha kwenye ilmu ya Mungu. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Hii tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili nasema laqad haqqa alqawlu, hakika limethibiti neno kwamba hawa hawaamini, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwadokolea siri malaika wake, akawaambia hawa hawaamini hata mfanyeje. Allahu Akbar. Mungu aliwapa habari malaika, akawaambia malaika, watu hawa mnaowasikia, hawa mnaowaona, hawa hawaamini hata Muhammad afanyeje. Maana mbili ya neno lake Mwenyezi Mungu, laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim, hakika sisi tumejalia, si tumeweka, fi a'naqihim, katika shingo zao, aghlalan, nyororo, fahia, nyororo hizo, ila al-adhkani, mpaka kwenye kidevu, Al-Allama Tabarsi anasema yani sisi tumeweka kwenye mikono yao. Mungu aliposema neno aghlalan, aghlalan ila al-adhqani, ni kinaya ya mikono yao. Hata kama Mwenyezi Mungu hakuitaja mikono, anasema kitendo tu cha kutaja nyororo ni kwamba hapa mikono ipo. Kwa nini? Kwa sababu alghille, kufungwa nyororo lazima kukusanyishwe na mikono. Anayefungwa nyororo kwenye shingo zake mpaka kwenye kidevu akawa ameinama, lazima nyororo hiyo ianzie kwenye mikono. Kwa hiyo Mungu hakuitaja tu mikono, lakini hapa mikono ipo, hapa mikono ipo. Na katika kulitilia nguvu hilo, Ibn Abbas hibrul umma, katika tafsiri yake, tafsiru ya Ibn Abbas, yeye amesoma hivi pamoja na Ibn Mas'udi wamesoma aya hii, wameisomaje? Qaraa inna ja'alna fi aymanihim aghlalan, tumejalia katika mikono yao ya kuume aghlalan, nyororo. Taban, makusudiwa ya qiraa hichi ni qiraa ni tafsiri, sio kwamba ndivyo ilivyoshuka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qaraa ba'dhum fi aidihim, na baadhi yao wamesoma fi aidihim, aghlala, nyororo katika mikono yao. Kwa hivyo ametaja shingo, videvu, kidevu, lakini mikono ndiyo kitu cha kwanza ambacho kipo, na kinachofahamisha mikono ni hili neno la aghlalan katika lugha ya Kiarabu. Wakhtalafa alulama fi ma'na alaya ala wujuh, maulama wamekhtalifiana kuhusu maana ya aya hii njia tano. Njia tano wamekhtalifiana. Nini makusudiwa ya Mungu anaposema inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun, hakika sisi tumejalia katika shingo zao nyororo ambazo zipo mpaka katika videvu, basi wao wamefungwa nazo. Nini makusudiwa ya maneno ya Mungu? Insha Allah makusudiwa haya tutayachelewesha mpaka kwenye kikao chetu kijacho, ili tuweze kupata kwa dakika chache zilizobakia fadhila za Surat Yasin. Lakini kabla ya kutaja fadhila za Surat Yasin, naomba atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Naam, baada ya kueleza fadhila ya kwanza katika fadhila za Surati Yasin, naomba kwa dakika hizi tano zilizobakia tueleze kwa pamoja fadhila ya pili. Fadhila ya pili kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtume anasema Suratu Yasin tud'a fi taurati almamaa. Qila wama almamaa? Qala ta'ummu sahibuha khayra ad-dunya wal akhirati wa tukabidu anhu balwa ad-dunya Watadfau anhu ahawila al-akhirah. Allahu akbar. Surati Yasin inaitwa katika Taurati Ma'ma'a. Nini maana ya ma'ma'a? Nini maana ya pamoja pamoja? Akaambiwa maana ya ma'ma'a, maana yake ni nini? Maana yake Suratu Yasin, mtu anayoisoma au mtu anayesomewa au mtu anayeisikiliza Surati Yasin, zinamuenea anayeisoma au anayeisikiliza kheri za dunia na akhira.
Ala Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Ndio maana Sheikh Miraji hapa kwenye kichwa changu kumbukumbu zangu zinaniambia zamani maulama wetu tunapofungua darasa, kitu cha kwanza kinachosomwa darasani ni Surati Yasin. Tunapoingia madrasa, chuoni, kitu cha kwanza kinachosomwa ni Surati Yasin. Sawa sawa Sheikh? Kwa nini? Kwa sababu Surati Yasin taummu sahibaha khaira dunya wal akhirah.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Na nakumbuka kuna madrasa moja wanafunzi wake walikuwa wakifika, kitu cha kwanza ni kusoma Surati Yasin. Na kijiji hicho kilikuwa na washirikina, yani wanga wa kupindukia. Mwanga mmoja wa Kizaramu alikuwa na umri, Wazaramu wa Tanga toba, ana umri wa zaidi ya miaka 100. Siku moja anawaambia wazee wa madrasa, anawaambia nyinyi wazee, kwenye madrasa yenu mmefanya nini? Wanaambia kwa nini? Asema usiku nimeamka, nimepita karibu na madrasa, madrasa yote inawaka moto. Wazee wakajua huyu Mzaramu alikuwa ni mwanga. Naomba swalawatu. Na wazee wa madrasa kitu walichokiweka ni kumpa amri mwalimu kwamba watoto wasianze kusoma mpaka wasome Surati Yasin. Kwa hiyo mkiwa na tabia ya kusoma Surati Yasin, mtambue ya kwamba mtagubikwa ni kheri ya dunia na kheri ya akhira. Lakini si hivyo, Yasin moja ya jambo lake ina kazi ya kupambana na balwa dunia. Allahu akbar, mabalaa ya dunia, changamoto za dunia. Mimi nina mengi kuhusu Yasin, Sheikh. Hapa kuna watu nyuso zao zimekunja kunja kwa sababu hawana pesa. Naziona nyuso, nikiangalia naziona nyuso zimekunja kunja, zina pesa. Hebu someni Surati Yasin. Sheikh Mi'raj ilikuwa anatoka mtu anakuja kwenye darsa letu kuwagawia watu pesa. Mtu anapiga Yasin anasema, Mungu nataka mfuko wangu usikauke, na hautokauka Sheikh. Changamoto, kwa nini nakosa pesa ya kupata juisi? Mpaka Sheikh Tundu anunue juisi ndio tunakunywa. Kwa hiyo Surati Yasin, Watadfau anhu ahawila al-akhirah, na inatatua mabalaa na mambo mazito yatakayotokea akhira. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma kulli waliyika alhujjati ibn alhasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Ma'a salawat.